Yes, hili nafikiri ni jambo la heri zaidi klabu ya Simba kwa mwaka huu wamelisikia. Toka mwaka huu umeanza mpaka sasa, nafikiri hii ndo taarifa bora zaidi kwa mashabiki na wanachama na wadau wa klabu ya Simba kote duniani. Ule mkwamo ambao ulikuwa unazungumzwa mara kadha wa kadha kwenye vyombo vya habari na kwenye maeneo mbalimbali kwamba mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba yanakwama kwenye mabadiliko ya vifungu na taratibu nyingine za kikatiba ambayo zilikuwa zinakwamia kwenye meza ya serikali ya upande wa BMT, nazungumza upande wa msajili wa vyama vya michezo. Na masaa machache kutoka sasa tumeshuhudia msajili yeye mwenyewe akitoka mbele ya hadhara na kuzungumza na vyombo vya habari, lakini akizungumza na mashabiki na wanamchezo na wadau wote wa mpira wa Tanzania kwamba sasa taa ya kijani kwa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchakato wao kukamilika wa mabadiliko ya uendeshaji klabu yao, sasa hivi hakuna tena kipingamizi. Kwa hiyo sasa wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa hivi BMT wamewapa mzigo mzito Simba wenyewe kama Wanyamwezi wamalizie safari iliyobakia. Naamini sasa mashabiki na wanachama wote wa klabu ya Simba waliokuwa wanaitisha mikutano kadha wa kadha na waandishi wa habari kulalamikia au kuonyesha sehemu gani ambako kulikuwa kuna shida, tafasiri sasa watakuwa wanaweza kuimba wimbo mmoja kwamba tunayo katiba ambayo serikali imebariki, Rita amebariki, FFC wamebariki. Sasa nini kinakwamisha? Kwa sasa hivi deni kwa uongozi wa klabu ya Simba, kwa kamati ambazo zinasimamia mchakato wa hili jambo kwa ndani ya klabu ya Simba na hata nje ya klabu ya Simba, ni wakati wao wa kuithibitishia dunia kwamba Simba inatakiwa klabu ya kwanza kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya katiba. Lakini pia taarifa hii ni njema zaidi kwa Mohamed Dewji Mo. Tunakumbuka yes, kwamba transformation imefikia wapi?
aliulizia hivi karibuni,
Leo serikali imetoa njia ya kwamba transformation ya klabu ya Simba inatakiwa iendeje, iishie wapi, mmalize jambo lenu. Kwa hiyo naamini hata watu ambao wako karibu na Mo saizi wameiona taarifa ya leo, naamini tutakuwa nairudia hatua baada ya hatua kuisikiliza tena. Lakini naamini Mo atakuwa anaisikiliza akiwa moyo wake mweupe zaidi kwamba sasa kikwazo, mkwamo wa swali lake umepata mwelekeo, hakuna mtu wa kukwamisha tena swala hili, serikali imeruhusu. Kwa hiyo Mo Dewji, Simba Sports Club kwa maana asilimia 51 na Mo asilimia 49, ni muda kwenda kwenye makaratasi na wanasheria kukamilisha taratibu za mabadiliko ya kiuendeshaji ya klabu ya Simba.